Rahmatullahi wabarakatuh. Yu hali gani ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha Wahabi Mtandaoni? Leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika mwendelezo wa kuvunja vunja kupotoa hoja za ndugu yetu huyu Wahabi ambaye at least yeye anajielewa kidogo ye, kwa sababu unaona kabisa kwamba uzungumzaji wake una misingi ya kielimu na unamuona kwamba ni mtu ambaye anagusagusa nyanja ambazo kwa watu wenye elimu wanabaini kwamba vitu vipo kwa namna yake, lakini bado tunaendelea tu kuendelea kugonga nyundo pale panapotakiwa kugonga nyundo na panapotakiwa kutiwa nyama tutatia nyama kweli kweli, mradi kila jambo likiwa katika mahala pake, haswa katika jambo hili ambalo wao wana madai kwamba Mwenyezi Mungu yupo juu, kwa maana ya juu wakimaanisha miongoni mwa sehemu mbili, mbinguni pamoja na katika arshi. Ndiyo mazungumzo ambayo wao wakimaanisha juu ni huko katika hali za namna hii. Naye Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali nitaungana naye hivi punde ili aende akagonge nyundo kila ambapo panapotakiwa kugonga nyundo. Upulizaji upo kwa ajili ya kijana yule ambaye yeye tunamjua, tuna mizani naye, tunajua hapa natakiwa apulizwe. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Allah, ya Allah. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako Dr.?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yuna afya njema kabisa, na lengo kubwa ni kuendelea kuvunja hoja. Leo tutakwenda kumtazama maneno ya Al-Imamu Tabari kwa mujibu wa namna ambavyo ndugu yetu huyu Wahabi alivyoelewa na namna ambavyo anatakiwa aweze kurekebishwa, hasa katika yale ambayo tafsiri ambayo anatafsiri kutokana na maneno haya.
Sah.
Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tunataka tukatazame na kusikiliza maneno ya ndugu yetu huyu wa Kiwahabi na ambavyo ameyafasiri, na haswa kwa madai yake akidai kwamba kuna maneno uliyoyaacha yale ambayo aliyazungumza Al-Imamu Tabari.
Ya Allah.
Sasa ningependa tuanzie hapa ili palipo na nyundo ugongele nyundo na palipo na nyama utie nyama, lakini bila kusahau palipo na nondo tujaze zege, ili mambo yakae mahala pake.
Sah. Sahih.
Tukamsikilize.
Tayib.
Kuna vitu kaviacha. Imamu Tabari baada ya kuweka maana ya neno istawa katika lugha ya Kiarabu lina matumizi mangapi, akasema hivi: wa aula almaani, katika hizi maana zote maana iliyokuwa karibu, biqauli llahi jalla thanauhu.
Naam. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Mimi napenda sana kumsikiliza ndugu yetu huyu kwa sababu yeye ni Wahabi, lakini huyu ana misingi ya kukaa darasani, nidhamu ya mazungumzo anayo mashallah. Lakini kadhalika ukimsikiliza vizuri, ilmu pia anayo mashallah.
Inshallah. Naam.
Lakini kadhalika ukimsikiliza vizuri utabaini haendi kwa mihemko. Hata siku hii anakwenda vizuri kabisa, kwa maana watu waelewe kinachokusudiwa, na sisi hilo hatutasita kuendelea kumpa maua yake iwapo ataendelea hivi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Siku moja hivi.
Sasa tunataka twende tukayatazame maneno ya al-Imamu Tabari. Je, al-Imamu Tabari katika yale aliyoyasema ni hivi ambavyo alivyoyaelewa ndugu yetu huyu? Yeye anasema kuna maneno ambayo mimi nimeyaacha. Kisha akasema baada ya al-Imamu Tabari kuweka maana ya neno istawa au al-istiwa, baada ya kuweka zile maana akasema al-Imamu Tabari wa aula al-maani. Hapa ndugu yetu akasema na maana ya karibu.
Karibu.
Nafikiri atakuwa ameteleza tu, kwa kuwa huyu ni msomi na ninaamini hapa ameteleza. Au la, manake ni maana iliyo bora, sio maana ya karibu, hapana.
Karibu.
Hii aula almaani ni maana iliye bora.
Bora.
Kwa hiyo pale Al-Imamu Tabari kaweka maana za neno istiwa, na kimaarifa neno istiwa lina maana 16. Tutazipopotoa vipindi vijavyo. Sasa katika hii maana 16 au maana miongoni mwa maani ambazo alizoziweka Al-Imamu Tabari, akasema wa aula almaani, na maana iliye bora zaidi ni nini? Hebu twende sambamba sasa tumsikilize ndugu yetu huyu namna anavyoeleza maana iliyo bora na tafsiri yake siyo maana ya karibu.
Karibu.
Hapa atakuwa kateleza, na sisi tunampa udhuru kwa hilo, kwa sababu yeye pia ni mwanadamu, anaweza kuteleza katika hayo au kukosea wakati mwingine.
Mwanadamu.
Na kukosea sio maajabu wala sio aibu, sio aibu wala sio maajabu.
Wala sio aibu. Naam.
Kwa hiyo inshallah twende sasa tumsikilize katika hilo jambo.
Katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema thumma stawa ala alayhinna wartafaa.
Haya, anasema katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema thumma stawa, kisha akasema ala alaihinna, kwa maana ile hapa anaelezewa istiwai katika nini? Mbingu.
Mbingu.
Ala alaihinna. Sasa twende sambamba tumsikilize hiyo ala alaihinna kaifasirije, ili tuone aula almaani ni ipi. Na ukisikia maana iliyokuwa bora, maana yake kuna maana zingine zinatumika ingawa zinakosa ubora, lakini hazitupwi.
Ubora
Zinafanyaje?
zina
Zinatumika. Twende sambamba sasa hapo.
Imamu Tabari asema katika hizi kauli zote ambazo amezieleza hapa, kauli ambayo ipo karibu zaidi na usawa ni kulifasiri neno istawa kwa maana ya kuwa juu, ala wartafaa, amekuwa juu na amenyanyuka. Asema ala alaihinna, amekuwa juu ya hizo mbingu, wartafaa, na akanyanyuka, fadabbarahunna biqudratihi wa khalaqahunna, akazipangilia zile mbingu saba na akaziumba
Unaona sasa hapa kuna kitu cha kujiuliza. Kwa maana kuna hili jambo anasema maana ya karibu, jambo ambalo tunasema maana iliyo bora ni hii ala wartafaa.
Bora.
Maana yake ni maana hii kusema ala, kwa mujibu wake anasema amekuwa juu na ameinuka.
Ameinuka.
Sasa angalia mauzauza anakuja hapa, amekuwa juu na ameinuka, kisha kaumba hizo mbingu. Wakati huo yuko juu na kainuka, alafu anaumba.
Na ameinuka.
Unaona mambo hayo, kawa juu kainuka, alafu kaumba.
Alafu
Jiulize vizuri, ndio lugha inayotumika hapa. Twende sambamba.
samawati, mbingu saba. Kisha Imamu Tabari akasema walajabu, lakini maajabu zaidi.
Haya, hapa sasa ndipo mahala pia niliona mtu mmoja katika komenti aliandika maneno kama hayo.
Ala.
Akasema ya kwamba kwa nini haujaenda katika hili neno wal ajab ukaendelea hapo. Sasa na mimi nimwambie tu ndugu yangu, huyu ni msomi, asikubali hata siku moja kupelekwa kwa mihemko ya komenti. Wewe una ilmu ndugu yangu, twende taratibu kwa taaluma ulokuwa nayo, mambo yatakwenda vizuri, na wewe ni msomi, ni mtu una maarifa, unajielewa. Sasa akasema wal ajab, na maajabu. Sikilizeni hayo sasa, maajabu hapo tunapoanza ndipo tutapata kufahamu ndugu yetu huyu maneno ya al-Imamu Tabari kayaelewa au maneno ya al-Imamu Tabari hajayaelewa? Ikiwa hajayaelewa, usahihi ni upi? Ndio tunataka tuelekezane hapa insha Allah. Mwenyezi Mungu tunaomba atupe nguvu na atujalie kila la kheri, na kadhalika watu waweze kufungukiwa na majambo.
Allahumma amin.
Kupitia ndugu yetu tutapata maalumati mengi sana, kwa sababu yeye anatoa maalumati na sisi tunatoa Maalumati.
Mengi. Maalumati.
Zinazopambana baina yetu na huyu ndugu yetu ni hoja tu, hatutukanani kurushiana maneno, mjinga wewe, mpumbavu wewe.
Hoja.
Sio kazi yetu sisi. Kazi yetu sisi ni kupambanisha hoja.
Hoja.
Yeye anatoa hoja, tunakuja na sisi tunatoa hoja yetu.
Nas. Hoja.
Ndio wasomi wanakuwa hivyo.
Hivyo.
Lakini ukituletea yale mambo yako ya ajabu ajabu ya mapicha picha, na sisi lazima tukupigie manegativu ya maana tu katika hali za namna hiyo.
Picha picha. Na mimi hapa kabla ya kuendelea nataka nikazie ndugu yangu ama tufuatilia, shikilia neno kwamba Mwenyezi Mungu yuko juu, alafu ameinuka, alafu akaumba hizo mbingu. Tazama maneno matatu alivyokaa.
Yeah. Yuko juu alafu ameinuka.
Yupo juu, akainuka, alafu akaumba hizo mbingu zenyewe.
Ukiyatazama tu haya maneno yalivyokaa, unakosa usahihi wa kilugha, unakosa usahihi wa kiakili na hata kinafsi, unakosa kabisa, kwa sababu ameinuka, yupo juu na ameinuka.
Hapana. Tafsiri. Inakataa kabisa. Ameinuka. Wakati hata kwenye fasihi tu ya kawaida ya lugha yetu hii ambayo ina mapungufu mengi ya Kiswahili, tukisema yuko juu na ameinuka, lugha hii inatukataa moja kwa moja kuanzia hapo.
Sah. Sah.
Kwa hivyo tunaendelea kumsikiza ubana, tutaendelea kugonga msumari palipo na nyundo. Mimi sikwepeshi maneno kibidi kama ndio uelewa wa Kiwahabi, nasema huu kwa ndugu yetu hapa, huu ni uelewa wa Kiwahabi, usitupepesa maneno.
Sawa, twende sasa tukatazame hiyo walajab.
Mimman ankara almaana almafhuma min kalami alarabi, asema ajabu kwa mtu anayepinga maana inayojulikanwa katika maneno ya Waarabu. Fi taawili qauli llahi taala, katika tafsiri ya kauli ya Allah aliposema,
Haya jamani, hapa naomba tuwe makini sasa, ndo tunaanza sasa kutoa maalumati. Ndugu yetu ananukuu maneno ya Al-Imamu At-Tabari, anasema walajab, na maajabu, mimman ankara al-ma'na al-mafhuma, ni kwa wale ambao wanaopinga maana ya mafuhumu au maana ya iliyofahamika, min kalami al-arabi, tena kutoka katika maneno.
Tabari.
Hapa tunalotazama ni neno moja, lakini hapa anasema min kalami al-arabi, katika maneno.
Maneno.
Maana yake kinachokusudiwa hapa sio neno moja, ni maneno al-arabi, tena maneno ya lugha ya Kiarabu.
Moja. Maneno Kiarabu.
Fi ta'wili qawli llahi, yeye anasema katika kutafsiri kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia Imam Tabari, ndugu zangu, twende vizuri tufahamu ndugu yetu kaelewa kweli haya maneno ya Imamu Tabari au kayachukulia kijuujuu? Narudia tena, sikiliza vizuri hapa. Anasema walajabu, na maajabu makubwa, mimman ankara almaana almafhuma, kwa yule ambaye anayepinga maana iliyofahamika, min kalami, sio min kalimati, min kalami alarabi, kutoka katika maneno ya Waarabu.
Waarabu.
Hapa tunazungumzia neno moja, lakini hapa maajabu yanakuja katika mafuhumu ya maana ya maneno ya Waarabu, fi ta'wili qauli llahi, katika kufanya kitu kinachoitwa ta'wil.
Moja. Maneno.
Ndugu yetu hii akatafsiri hapa katika tafsiri ya kauli ya Allah. Hapana, ta'wil na tafsiri ni tofauti, ingawa kuna baadhi ya wanavyuoni wanasema kuna muradifa, kuna kukaribiana kimaana, lakini ni vitu viwili tofauti katika hali za namna hiyo.
Tofauti.
Kwa nini? Jambo la kwanza lazima tujue mafuhumu ni nini. Yaani yule anayepinga maana almafuhuma iliyofahamika, mafuhumu kwanza ni nini, ili tuje tufahamu ya kwamba ndugu yetu huyu kayaelewa vema maneno ya al-Imamu Tabari.
Hamika. Nini? Tabari.
Maana hapa kuna mafuhumu na kuna tawilu. Haya maneno mawili tukishayajua ndo tutabaini kaelewa kweli au Kapita juu juu tu katika maana iliyokusudiwa na al-Imamu Tabari.
Tabari.
Sasa sikiliza, tunaanza na mafuhumu. Almafuhumu fi lughati wastilah, tunataka tuende tukatazame mafuhumu katika lugha, lakini kadhalika na katika istilahi.
Istilahi.
Mafuhumu ni nini? Ukisoma katika Mujamul Aini, lakini kadhalika katika Mujam Maqaisi al-Lugha wa Mujamu Lisani al-Arabi, anasema mabwana wakubwa hawa katika fani ya lugha wanasema falam ajidha tatajawazu thalathata maanin, sijakuta hii mafuhumu ya kwamba inaweza ikavuka katika maana tatu. Yani mafuhumu huwa inakaa katika maana ngapi? Tatu. Wa hiya kulluha mujarradatun, nazo hizo maana zote zinajitegemea. Mafuhumu ni neno moja, lakini limebeba ndani yake maana tatu. Lakini pamoja na kubeba maana tatu, kila maana moja inaweza kujitegemea katika hali za namna hiyo. Ndio mimman ankara almafhuma. Unaona mambo haya?
Naam.
Lakini kadhalika wa hadhihi almaani thalatha hiya alma'rifa, na hizi maana tatu zinazozungumziwa, ukisikia neno mafuhumu linakuwa ndani yake limebeba kitu kinachoitwa maarifa, lakini walaqila, na ndani yake linakuwa hilo neno limebeba akili, walilma, na ndani ya neno mafuhumu limebeba ilmu. Kwa hiyo ukisikia mafuhumu ya kitu fulani, maana yake kumebeba maarifa ndani yake, kukabeba akili kwa maana uchanganufu wa jambo, lakini kadhalika kukabeba na ilmu.
Ilmu.
Hiyo ndiyo inayoitwa mafuhumu katika hali za namna hiyo.
Mafuhumu.
Hiyo ndio inaitwa mafuhumu katika hali za namna hiyo.
Mafuhumu.
Lengo la msingi tuone ndugu yetu maneno ya al-Imamu Tabari kayaelewa kweli au kayasema kijuujuu katika hali za namna hii.
Hayaelewa.
Huyu ni msomi na tunakwenda naye kisomi kwa sababu yeye ni mtu mwenye maarifa, na tunaamini katika maarifa kuna maarifa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kisomi.
Mfano, yuqal, husemwa hivi katika lugha ya Kiarabu, fahimtu shay'a, fahimtu shay'a, maana yake ai, maana yake ariftuhu, nimekijua kitu, wa aqaltuhu, na nikakichambua kwa mizani ya kiakili, wa alimtuhu, na nikakijua kwa mizani ya ilmu.
Kia ilmu.
Neno moja tu hilo, fahimtu ashay'a, maana yake ariftuhu wa aqaltuhu wa alimtuhu. Ukisema tu fahimtu unakuwa umemaliza kazi katika hali za namna hiyo.
Ushamaliza.
Sasa anasema al-Imamu Tabari, maajabu ni kwa yule ambaye anayepinga maana almafuhuma, maana iliyofahamika, maana yake maana iliyobeba maarifa, ikabeba akili na ikabeba ilmu.
Akili.
Ajabu kwa anayepinga hayo. Haya ndio maneno al-Imamu Tabari. Lakini wataalamu wa lugha wanasema wasighatu allati warada biha almafhumu ismu maf'ul. Wanasema na sigha, tamko ambalo limepokelewa kwalo hiyo mafuhumu yenyewe ni ismu almaf'ul, ismu almaf'ul. Wa min almaani almustafadati min sighati almaf'uli huwa natijatun hasilatun ay ma yasbahu bihi shay'un ma'rufan. Na natija inayopatikana sasa katika hilo neno ambalo bila shaka neno hilo ndilo linaloitwa mafuhumu, natija yake inayopatikana ni nini? Huwa natijatun hasila, ni natija inayopatikana ai ma yasbahu bihi shay'un ma'rufa, au ni ile ambayo itakaokifanya kitu kiwe ni kitu ambacho kilichotambulika kwa ilmu yake, uchambuzi wake, lakini na maarifa yake katika hali za namna hiyo.
Maarifa yake.
Kwa hiyo maneno haya kumbe aliposemwa na al-Imamu Tabari yalikuwa yanataka Maarifa, yanataka uchambuzi wa kiakili, lakini kadhalika yanataka ilmu ndani yake katika hali za namna hiyo.
Maarifa, Uchambuzi, ilmu,
Ndio akasema ni ajabu kwa wanaopinga maarifa, uchambuzi wa kiakili, lakini kadhalika wanapinga na ilmu katika hali za namna hiyo.
Ilmu
Tena wanapinga katika jambo gani? Fi ta'wili, katika kufanyaje? Kufanya ta'wili. Je, kama alivyotafsiri ndugu yetu, kwa maana tawili ni tafsiri, ni sahihi? Majibu hapana, sio sahihi kwa hali ifuatayo. Unaposema tawili ni nini? Tawili ni nini?
ni nini?
Tunapoizungumza tawili, maana yake masdaru awala, ni masdari ya neno awala.
Awala.
Wa aslu lfi'li ala, aslu lfi'li ni ala, ashay'u yuawilu aulan. Idha rajaa al-amru ila kadha, ni pale ambapo jambo linaporejea katika kitu fulani, ndio inaitwa ala shay'u, kitu kimerejea katika asili ya kitu fulani katika hali za namna hiyo.
Fulani.
Wa maanahu, na maana yake nini? Tafsiru ma yuawalu ilaihi shay'un wa masiruhu. Angalia mambo, ni tafsiri inayofafanua kitu, sawa, wa masiruhu, na natija inayopatikana ndani ya kitu hicho, ndiyo maana ya tawili.
Kitu hicho.
Hiyo ni nini? Ni lughatan. Wal istilah, lakini tunapozungumza istilah hasa kwa watu wa usul, usuliyin, watu wa usuli, tawili ni nini? Sikiliza haya maneno, sarfu lafudhi ni kulipeleka neno anil maana dhahiri, kulitoa katika maana ya dhahiri, ila maana marjuhin, ila maana marjuhi, kupeleka katika maana ambayo ni marjuh, isiyokuwa ya asili.
Dhahiri. Asili.
Kwa sababu hapa iliwe maana ya asili inakuwa arrajihu, na ili isiwe maana ya asili inakuwa marjuh. Kwa hiyo Alimamu Tabari anasema ni maajabu makubwa kwa yule ambaye anayepinga maana iliyojaa ndani yake maarifa, lakini ikajaa uchanganuzi wa kiakili, lakini ikajaa na ilmu, kwa neno moja tu almafhuma. Kisha baada ya hapo tena min kalami larabi, katika maneno ya Waarabu, fi ta'wili qawlihi au qawli llah, katika kufanya ta'wili, kwa maana kuleta maana iliyo nje ya maana ya dhahiri ya neno katika hali za namna hiyo.
Waarabu.
Ndio maneno ya Alimamu Tabari anasema hivyo.
Yani anashangaa kwamba
Kwa watu ambao wanakataa yani kuleta maana iliyo nje ya maana ya dhahiri, kwa sababu ukileta maana ya dhahiri, ndio maana tunasema amekuwa juu na akanyanyuka.
kuleta maana asili.
Hataka tafsiri tu ya kawaida hainyooki, hainyooki kabisa.
Inakataa.
Yuko juu kanyanyuka, juu kanyanyuka, alafu kaumba, hainyooki tafsiri jamani.
Na kauma.
Kiakili haikubali, kimizani haikubali.
Inakubali.
Sasa inakuwaje vitu vya hali ya namna hii? Kwa hiyo tawili wanasema sarfu lafdhi ala almaana dhahiri, ni kulipeleka neno, yani kulitoa anil maana dhahiri, kulitoa katika maana ya dhahiri, ila maana marjuhin, kulipeleka katika maana isiyo ya dhahiri, liitidadihi, kwa kuambatana kwake, bidalilin yasiru bihi aghlabu ala dhanni min almaana dhahir, kwa kukinzana kwake, sawa, kutokana na dalili ambazo aghlabu sana dalili hizo zinapelekea ala dhanni, kuleta dhana nyingi, hasa min almaana aldhahiri, zinazotokana na maana ya dhahiri.
Maana ya dhahiri.
Neno istawa tukisema maana yake yupo juu, hapa pataleta shida, kwa sababu hili neno litaanza kuleta tatizo, tatizo ambalo litakaloleta litatengeneza dhana, dhana ambayo inaweza kupelekea huyu tunayesema yupo juu atakuwa ana mwili, lakini kadhalika ana mwisho, kwa maana ana hadi, ana upande, ana kushoto, ana kulia, ana juu, ana chini, ana sehemu ya kuishi.
Mkanganyiko. Kwa makazi.
Ikiletwa maana ya namna hiyo, kunakuwa na hatari katika hali za namna hiyo.
Tayib.
Ndio maana al-Imamu Tabari hakusema fi tafsiri, bali kasema fi taawili.
Ta'wili.
Sijui kama ndugu yetu alipaona hapa katika hali za namna hii. Ndio maana tunasema Tatizo la ndugu zetu sio kusoma sana maneno ya wanaovioni. Tatizo la ndugu zetu ni ufahamu wa maneno ya wana wa vioni, ndio shida ambayo waliokuwa nayo.
Wana vyuoni.
Mwenyezi Mungu awaongoze, atuongoze nasi kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Wabitali, kama hilo halitoshi, yataayanu al-akhdhu bihi la bilmaana dhahir. Imebainishwa mara nyingi sana ya kwamba lichukuliwe neno pakifanywa tawili, maana yake ni kuchukuliwa neno si katika maana ya dhahiri.
Dhahiri.
Hao ni wanavyoni wa usuli wanasema hivyo kwamba tawili sio tafsiri kama anavyosema ndugu yetu. Sasa yeye kachukua tawili maana yake ni tafsiri. Tawili maana yake ni kuchukua maana ya mbali au ni kuacha maana ya dhahiri na kwenda katika maana nyingine katika hali za namna hiyo.
Ya mbali na ya dhahiri. Nyingine.
Ndio maana akasema katika hali ya namna hiyo katika kauli ya Allah, thumma stawa ila samaa alladhi huwa bimaana aluluwi walirtifaa. Angalia sasa, kisha hapo aliposema amestawi katika mbingu, huwa alladhi huwa bimaana aluluwi walirtifaa, ambao ni kwa maana ya kuwa juu. Sikiliza maneno haya, na kunyanyuka. Ukisema kwa maana ni kuwa juu na kunyanyuka, istawa, maana yake umetafsiri kwa maana ya dhahiri.
Dhahiri.
Hapa hujafanya tawili ambayo aliitaka tawili hiyo al-Imamu Tabari.
Tawili. At-Tabari.
Twende sambamba sasa, umsikilize ndugu yetu haya anayoyasema.
Ya Allah aliposema thumma stawa ila sama, Imamu Tabari asema ajabu ya mtu anayekuja kupinga maana ya neno istawa, alladhi huwa bimaana aluluu walirtifaa, neno istawa ambalo lina maana ya kuwa juu na kunyanyuka. Haraba haraban inda nafsihi. Imamu Tabari asema wanapinga maana ya neno istawa kwa maana ya juu, wanapinga kwa sababu wanakimbia min an yalzamahu bizamihi, kwa sababu wanadai kuwa kama tutafasiri neno istawa kwa maana ya juu, idha taawalahu bimaanahu almafhumi, an yakuna innama ala wartafaa ba'da an kana tahtaha.
Sasa hapa al-Imamu Tabari anachokifanya, anawaeleza watu sasa wajue katika hoja ya msingi. Hoja ya msingi iko hivi ya kwamba kama patafasirika neno hili kwa maana irtafa, yani al-ulu wal-irtifa, kwa maana yupo juu na amenyanyuka, kutaleta hoja ya pili.
Namenyanyuka. Hoja.
Hoja ya pili ambayo itakayoletwa ni ipi? Ni kwamba je, alikuwa chini ya hiyo mbingu au arshi, kisha baadaye akapanda juu yake? Hii ni hoja ambayo anaileta nani?
Kuja kuulizwa Imamu Tabari.
Al-Imamu Tabari. Kwa maana likitafsirika ili neno kwa maana al-ulu wal-irtifa na likatafsirika kwa maana ya dhahiri, bila shaka kutakuja hoja.
Hoja
Hoja ambayo itakayosema ya kwamba je, huyo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa chini kisha baadaye akaja juu?
ya juu.
Ndiyo maneno ya Imamu Tabari analeta hoja hiyo. Kwa hiyo anashangaa kwa wale wanaopinga mafuhumu na wanaopinga tawili, kuitoa neno katika maana ya dhahir kwenda katika maani zingine, kwa sababu ukiliweka ili neno likabaki katika maana ya dhahiri, ndio yanakuja maswali, ina maana Mungu alikuwa chini baadaye akapanda juu.
Tawili. Dhahiri nyingine.
Ndio maneno ya al-Imamu Tabari anasema hivyo. Sijui tu wanakwama wapi hawa ndugu zangu katika haya maneno.
Sheikh, kukwama kupo kwa sababu ndivyo namna ambavyo ufahamu wao ulivyo.
Twende sambamba sasa, sikiliza haya maneno
Sema wanakimbia kufasiri neno istawa kwa sababu wanaona ili neno istawa lina maana ya ala, na ala ni kuwa juu. Sasa wanaona tukifasiri neno istawa kwa maana ya juu, kana kwamba Allah alikuwa chini kisha baadaye akawa juu. Imamu Tabari anatoa sababu ya wao kukimbia kufasiri neno istawa.
Imam Tabari hatoi sababu ya wao kupinga. Imam Tabari hapa anawaeleza mawahabi wenye akida hiyo.
Anawaeleza kivipi? Anawaambia kwamba hapa hawa anawashangaa watu wanaopinga mafuhumu, maana inayofahamika katika taawili. Katika taawili ambayo taawili ni nini maana yake? Kama tulivyosema kwa haraka haraka, ni kutafsiri neno kwa maana isiyo ya dhahiri.
Dhahiri.
Ndio anawashangaa watu hawa, kwa sababu ukitafsiri kwa maana ya dhahiri ndio yanakuja maswali haya, ndivyo anavyosema Imam Tabari. Kwa hiyo sasa anawashangaa wanaokataa kutumia taawili katika aya hii ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Kutumia tawili. Tawili.
Ndio maneno ya Imam Tabari haya. Sijui tu ndugu zangu wanakuwa mawapi kuelewa haya maneno. Twende sambamba tumalize hapo.
Kukimbia kufasiri neno istawa. Fayuqalu lahu, basi ataulizwa mtu huyo,
Haya. Sasa kama hapa yeye kaishasema maana yake ni al-ulu wal-irtifa, tayari imekwisha. Kungesemwa haya maneno ya nini sasa? Ndio anasema ya kwamba wanakimbia kufanyaje? Kutafsiri kwa maana ya dhahiria.
Kutafsiri.
Sawa? Kwa sababu maana ya dhahiria ina maswali mengi, inajikanganya, ndio maana yake. Kwa hali hiyo sasa ndio akasema pawe na tawili.
Tawili.
Kwa mazingira kama, sikiza sasa kinachotokea hapa. Haya inakuja maana nyingi, ili ndio tuone kama hili neno ni neno ambalo lina maana nyingi.
Maana hili neno linahitaji tawili kwa namna yoyote ile.
Sahihi kabisa. Haya, twende sambamba, msikilize ndugu yetu huyo.
zaamta anna ta'wila qawlihi istawa aqbala. Sasa mbona unadai kuwa maana ya istawa ni aqbala, ni kuelekea?
Haya, hii ni hoja sasa anaweza kuileta mtu akasema kama ni hivyo, mbona unasema ya kwamba neno istawa maana yake ni aqbala, ni kuelekea.
Istawa.
Afakana mudbiran, je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ameipa mgongo hiyo mbingu?
Nakuja swali sasa.
Linakuja swali. Maanake hapa anatengeneza challenge al-Imamu At-Tabari ili kuonyesha ukitafsiri kwa hivi litakuja swali la namna hii, ukitafsiri kwa hivi litakuja swali la namna hii.
At-Tabari. Hii. Hii.
Ndio usahihi wa maneno ya al-Imamu Tabari. Haya, twende sambamba.
Afakana mudbiran ani samai fa aqbala ilaiha, je, Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa ameipa mgongo samaa kisha baadaye akaielekea? Umeona hoja hizo anazozijenga al-Imamu Tabari.
Imamu Tabari anaonyesha ya kwamba kuna hoja zinaweza zikaja za namna hiyo.
Hii.
Kwa hiyo anazivunja kabisa hizo hoja kwamba akija mtu kwa hivi basi mwambie hivi, akija kwa hivi, twende sambamba sapo. Sikiliza maneno alafu muone sasa
Fa in qala, akisema laisa biiqbali fi'li, sio kule kuelekea kivitendo,
huyo mtu katika hoja sasa akisema ya kwamba hii ikbali inaelezewa hapa sio ikbali ya fi'lin, walakinahu iqbalu tadbiri, lakini ni ikbal, yani ni kuelekea kwa mazingatio. Ikiwa kama mtu atasema hivyo, qubila lahu, atakubaliwa. Akisema kama ni kuelekea kwa mazingatio atakubaliwa. Sasa ukishasema ni kuelekea kwa mazingatio, sio neno moja tena, hapo tayari kushakuwa ni maneno sawa.
Zingatio. Tawili.
Lakini kadhalika katika hali ya namna hiyo tayari hii ishakuwa taawili, ishatoka katika maana ya dhahiri imekwenda katika maana nyingine ambayo yaliku bihi, inayokwenda sambamba na yeye Allah subhanahu wa ta'ala.
Hali. Nyingine.
Maneno ya Imam Tabari, mimi sijui tu jamaa zangu wanakwama wapi katika maneno ya wanawavyuoni. Maneno ya wanawavyuoni anakusudia kitu kingine, ndugu zangu hawa wanakuja wanaeleza vitu vingine.
Kingine. Vitu vingine.
Shida ndo hapo, twende malizia hapo.
walakinahu iqbalu tadbiri, lakini ni ile iqbalu ya tadbiri. Qubila lahu, basi kauli yake itakubalika. Fakadhalika, basi hivyo hivyo, kul, sema, ala alaiha, amekuwa juu ya mbingu, uluwa mulkin wa sultani.
Haya, unaona sasa tawili hiyo sasa. Kwa hiyo kwa kuwa amesema vile atakubaliwa, alafu anarudi sasa kule katika hoja ya msingi, anasema wakadhalika, na hivyo hivyo, ala alaiha uluwa mulkin wa sultan.
Hoja ya msingi.
Tunaposema ulu ni nini? Anasema ala alaiha, Ni kuwa juu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ujuu wenyewe wa upi? Mungu yuko juu. Sikiliza mwenyewe ana tafsiri al-Imamu Tabari, anasema uluwa mulkin wa sultani, ni ujuu wa ufalme na utawala tu basi, sio yeye mwenyewe ndo yupo.
Na utawala.
Hiyo mwenyewe yupo. Al-Imamu Tabari hajasema hivyo, kasema ujuu wake ni ujuu wa ufalme na utawala, na ndiyo tawili hiyo.
Utawala.
Na ndio maana akasema nawashangaa sana wale ambao wanaopinga maana iliyofahamika au inayofahamika katika maneno ya Waarabu fi ta'wili.
Wana.
Imam Tabari sio fi tafsiri, fi ta'wili.
Fi ta'wili.
Na ta'wili tumeona nini? Ni sarfu lafdhi anil maana dhahiri ila maana marjuhi, ni kulitoa neno katika maana ya dhahiri na kulipeleka katika maana isiyo ya dhahiri, ndiyo maana ya tawili, anasema katika hali za namna hiyo.
Dhahiri. Sio ya dhahiri.
Kwa hiyo al-Imamu Tabari alikuwa anawakataa mawahabi mchana kweupe kabisa, ya kwamba anawashangaa wanaokataa tawili, kwa sababu ukitafsiri kwa udhahiria itabidi Mungu awe na makani, kwa maana awe na sehemu, na itabidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe na upande, lakini kadhalika, jambo ambalo ni hatari sana katika akida ya hali ya namna hii.
Tawili. Yaani Sheikh, kutokana na maelezo haya alimamu Tabari, kwa mimi namna nilivyomwelewa na namna maneno yalivyokaa ni kwamba kama ingekuwa na tafsiri kwa dhahiri, maana yake huyu ambaye alitengeneza hoja, je, Mwenyezi Mungu alikuwa ameipa mgongo hiyo mbingu?
Mgongo, naam,
Maana kama ingekuwa dhahiri, maana yake hili swala lisingekuja katika sura hii.
hii sahihi kabisa.
Umeona?
Maana yake ingebaki hivyo kwamba Mungu ameelekea mbingu basi, lakini anasema kama ameelekea kwa mazingatio itakubaliwa maana yake.
Basi kio itakubaliwa. Maana yake sasa dhahiri inabidi iondoke, ije maana nyingine isiyokuwa ya dhahiri.
Ije maana sahihi kabisa dhahiri, na ndo akasema wakadhalika, na hivyo hivyo ndivyo inavyokuwa, ala alaiha uluwa mulkin wa sultanin. Maana yake ukisema uluullah, maana yake panakusudiwa tawil ni nini? Ala alaiha uluwa mulkin wa sultan, maana yake amekuwa juu Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ujuu wake ni ule yupo yupo yupo.
Wa sultan.
Ujuu wake anatafsiri mwenyewe al-Imamu Tabari, uluwa mulkin wa sultan, ni ujuu wa ufalme na utawala.
Wa sultan.
Khalas, yani Allah ni ndio mtawala wa hiyo arshi yenyewe, na Allah subhanahu wa ta'ala ndio mfalme wa hiyo arshi yenyewe, sio yupo yupo yupo.
Shughuli. Arshi yenyewe katika
Imam Tabari yupo yupo hakuna. Ye kasema hiyo irtifau ya hapo au uluu ya hapo ni nini? Uluwa mulkin wa sultan. Na alijua watu watapata tabu, ndio maana katafsiri yeye mwenyewe kamaliza kabisa mzozo.
Akamaliza kabisa.
Kwa hiyo kilichokuwa kinakusudiwa hapa, ndugu yangu, maneno ya Imamu Tabari hujayaelewa tu, kwa sababu ukimwambia kwa maana Mwenyezi Mungu yuko katika arshi, umeshampa makani Allah, na ukimpa sehemu Mwenyezi Mungu ni hatari jamani, ni hatari sana katika hali za namna hii, tena hatari kubwa kabisa. Ndio maana na tunarudia tena kusema madhhabi ya Ahli Sunnati wal Jamaa ni mambo mawili tu wanayofanya katika maneno ya namna hii, ima wafanye tafwidh na ima wafanye tawili.
Tawil.
Khalas. Sasa hapa ndugu yangu, kuna baadhi ya sehemu nilimsikia anasema ya kwamba hili neno yanzilu rabbuna, anashuka Mola wetu, ni lugha nyepesi sana, Kiarabu chepesi kabisa, wala akihitaji nani, maneno haya si sahihi, si sahihi.
Yani
Alafu akasema hawa wamekaririshwa. Tafwidh maana yake ni kuto tafsiri, kuto tafsiri, wamekaririshwa, sio kukaririshwa. Msikilize al-Imamu Dhahabi, nagusa kidogo maneno ya al-Imamu Dhahabi kwa sababu najua tunaongea na msomi na mtu mwenye akili zake timamu, mtu ambaye ana maarifa yake.
Timamu.
Najua kabisa mambo yatakwenda vizuri, hata akirudi tunapata faida. Sisi akirudi tunapata faida ya kujua mawahabi kumbe wameelewa hivi, basi sisi tunachoelewa ni tofauti na walivyoelewa.
Wow.
Sasa sikiliza, Al-Imamu Adh-Dhahabi katika kitabu chake Siyaru A'lami Nubala, ukienda juzuu ya 7 ukurasa namba 150, anaeleza habari. Qala Ibnu Adi, anaeleza habari za bwana mkubwa Ibnu Adi. Nende tu katika mahalu shahidi haraka haraka.
Amesema huyu hadathana Habibu ibn Abi Habibi, ambaye huyu anasema kwamba si mtu thika, lakini msikie al-Imamu Dhahabi anasemaje? Anasema hadathana Habibu ibn Abi Habibi hadathani Malikun qal yatanazzalu rabbuna tabaraka wa taala amruhu, anateremsha Allah subhanahu wa ta'ala nini? Au inateremka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kinachoteremka ni nini? Amruhu, amri yake, amri ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Fa amma huwa fadaimu la yazul, ama yeye Allah subhanahu wa ta'ala daima yupo, haondoki, habadiliki badiliki, yupo. Qala Salihun, akasema mtu mmoja anaitwa Salih, anasema fadhakartu dhalika li Yahya ibn Bukair, nikasema haya kwa Yahya ibn Bukair.
Saleh.
Faqal, Yahya akasema hasanun wallah, ni jambo zuri sana hili, lakini walam asma'hu min Malikin, lakini akasema mimi hayo sijayasikia kutoka kwa Imam Maliki. Qala Dhahabiyu, akasema Imam Dhahabi sasa, la a'rifu Salihan, mimi simjui huyu Salihi ni nani. Wa Habibu mashhurun, lakini huyu Habibu mimi namjua ni mashuhuri sana. Sawa. Akaishia hapo, hakumtaini, hakumkataa, hakumsemea vibaya. Imam Dhahabi hakumsema vibaya. Tuachane na huyo. Unaweza ukaja ukasema huyu kasemewa na wanavyoni kina Baihaqi kina nani. Okay, twende sasa. Akasema wal mahfudhu, na inayohifadhiwa an Maliki, kutoka kwa Imam Maliki rahimahullah, riwaya ni ile riwaya al-Walid, riwayatul Walid ibn Muslim, ni riwaya ya Walid ibn Muslim. Haya riwaya Walid ibn Muslim anasemaje? Annahu sa'alahu an ahadith as-sifat, ya kwamba yeye alimuuliza Imam Maliki katika hadithi zinazohusiana na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah subhanahu wa ta'ala.
Faqal, akasema al-Imamu Malik, haya maneno yananukuliwa na al-Imamu Dhahabi. Akasema al-Imamu Malik, amiraha kama jaat bila tafsirin.
Imamu Malik.
Maneno haya. Akasema yapitisheni hayo maneno vile vile yalivyokuja. Je, kwa kufanyaje? Kusema amekaa katika arshi, akasema bila tafsirin, hayo maneno yaacheni hivyo hivyo bila ya kuyatafsiri. Naona maneno haya. Sasa tunaposema hii siyo tafwidhi.
Tafwidh
Sasa tunaposema ya kwamba tafwidhu ni kuliacha neno jinsi lilivyo, lakini tunaamini katika vile ambavyo alivyosema imma Allah au alivyosema Bwana Mtume Muhammad.
lilivyo. Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hiyo yale mambo wamekaririshwa tafwidhu kwamba maana yake ni kuliacha neno hilo, sio tafsiri. Imamu Dhahabi anasema ya kwamba Imam Maliki alikuwa anapoelezewa katika habari, katika hadithi ambazo zinazoelezea sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambapo miongoni mwa sifa za Allah ni hizo ala al-arsh. Anasemaje? Amiraha kama jaat, ziacheni au zipitisheni kama jinsi ambavyo zilivyo, bila tafsirin, bila ya kutafsiri.
Kama zilivyo.
Unaona? Fayakunu lilimami fi dhalika qawlan. Hapa sasa anasema al-Imamu Dhahabi ya kwamba hapa sasa ya kwamba al-Imamu Dhahabi anasema ya kwamba hapa atakuwa na kauli mbili Imamu Maliki, insahat riwayatu Habib, iwapo kama, yani kwa sharti la, iwapo kama itaswihi ile hadithi ya nani au zile ile athari ya nani, ya Habibu. Athari ya Habibu ikiswihi, basi al-Imamu Maliki atakuwa na kauli ngapi?
Mbili.
Kauli ya kwanza ni tawili, yanzilu rabbuna, akasema amruhu insahat, ikiwa kama itaswihi.
Fa.
Na kauli ya pili ni amiraha kama jaat, ziacheni au zipitisheni Vile vile namna zilivyokuja. Tunawaona hawa salafu salih, imma afanye tawili au afanye tafwidhi.
Tafwid. Tafwid.
Ni njia mbili tu. Njia ya tatu ya kutafsiri mambo kidhahiria dhahiria ni njia ya mawahabi, na ndio njia inapelekea kumpa Mwenyezi Mungu maumbile, kumpa Mwenyezi Mungu mifano, lakini kadhalika na kumpa Mwenyezi Mungu upande na maeneo kama haya. Namaliza kidogo hapa, ingawa hii ni tamu sana, nitagusa kidogo tu.
Naam.
Wa fi Fathil Bari, katika Fathul Bari cha bwana mkubwa Ibn Hajar al-Asqalani, alipokuwa akitafsiri kauli ya Allah, yanzilu rabbuna ila samai dunia. Wallahi hatari sana. Anasema stadalla bihi, ametolea dalili hadithi hii man athbata aljiha, wale ambao wanamthibitishia Mwenyezi Mungu nini? Upande.
Upande.
Ukisema yupo juu, manake ushamthibitishia Mwenyezi Mungu upande.
Upande.
Waqala hiya jihatul ulu, akasema na huo upande wenye jihatul uluwi ni upande wa juu. Si hatari hiyo? Ibn Hajari huyo Al-Asqalan, Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalan anasema yanzilu rabbuna, ndio hadithi wanaitumia wale ambao wanamthibitishia Mwenyezi Mungu upande. Wa ankara dhalika aljumhuru, lakini jumhuri ya wanavyuoni walipinga vikali kabisa, lianna alqaula bidhalika, kwa sababu kauli ya kusema Mwenyezi Mungu yupo juu yufdi ila tahayyuzi taala Allahu an dhalik, inapelekea kumpa mwili na kumpa mfano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa lile neno alisema neno jepesi, Kiarabu chepesi kabisa, yanzilu, Kiarabu chepesi. Sikiliza sasa hicho Kiarabu ambacho ndugu yangu alikuwa anasema kwamba chepesi.
Chepesi.
Waqad ikhtulifa fi maana nuzuli. Angalia, yani hawa wote hawa hawajaona kama ni Kiarabu chepesi, kina maana nyepesi kabisa, anashuka anashuka hivyo. Waqad ikhtulifa, wamekhtalifiana sana wana wa vyuoni fi maana nuzuli, katika maana, angalia, fi maana katika maana ya an-nuzul ala aqwalin, katika kauli nyingi sana.
An-nuzul. Maana.
Sawa.
Naam.
Faminhum, miongoni mwa hao ambao waliokhtilafiana, man hamalahu ala dhahirihi, kuna wale ambao wamechukua maneno haya yanzilu rabbuna, wameyachukua kwa nini? Kwa udhahiri wake, wa haqiqatihi, na wakachukua ule uhakika wake, hawakufanya tawili wao.
Hakika wake.
Wao wamechukua udhahiri wa neno, anashuka Mola wetu, anashuka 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 hivyo. Sasa kilichotokea nini? Wahumul mushabbiha. Haya anasema bwana mkubwa al-Imam Ibn Hajar Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalan, anasema hawa wanaochukua maana ya dhahiri katika hadithi hii, hao ndio mushabbiha.
Qalani.
Sio maneno yangu. Ibn Hajar Al-Asqalani, mwamba huyo Al-Hafidh, anasema katika hatari ni hawa wanaotafsiri yanzilu rabbina, yanzilu rabbuna, kwa kuyasema maneno haya alafu wakatafsiri kwa maana ya dhahiri na uhakika wake. Anasema wahumul mushabbiha, hao ndio watu ambao wanaomfananisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa hiyo wewe usipate tabu kumjua mushabbiha ni nani. Wewe msikilize tu, yanzilu rabbuna, anashuka Mola wetu, mushabbiha huyo. Jua kabisa huyo ni mushabbiha, yani x-ray ya kuwajua mushabbihina ni kina nani.
Mushabbihi.
Ibn Hajari ameeleza katika hali za namna hiyo, an qaulihim, katika kauli zao ambazo wanazosema.
Ameshaitoa.
Sawa. Taala Allahu an qaulihim, tena anasema ameepuka Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na kauli zao hao wanaosema anashuka Mwenyezi Mungu, ambao Ibn Hajari anawasema hao ni mushabbiha, na anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameepukana na kauli zao.
Shuka Mwenyezi Mungu. Mushabbihi. Mtulihi.
Ibn Hajari huyo.
Tayib.
Wa minhum man ankara sihata al-ahadith, lakini miongoni mwao wapo ambao walipinga usahihi wa hadithi yenyewe kabisa, alwarida fi dhalika, ambayo ilipokelewa katika jambo hilo, yanzilu rabbuna, hamalatan, yani jumlatan, yote kwa ujumla, Wa humul khawarij wal mu'tazila, nao ndio wale makhawariji na mamutazila.
Mutazila.
Hawa ndio walisema hiyo hadithi ya imo haifai, wakaikataa moja kwa moja yote kwa ujumla wake. Makhawariji. Kwa hiyo ukitaka kumjua khawariji, miongoni mwa makhawariji ni kina nani? Ni yule ambaye anasema yanzilu rabbuna, hii hadithi haijaswihi, ni makhawariji. Sawa, kwa mujibu wa Ibn Hajari al-Asqalan. Lakini kadhalika wa huwa mukabara, nao ni kutaka kujikweza. Walujub anna walajab annahum awwalu ma fi alquran, kinachoshangaza wao hawa makhawarij pamoja na Mu'tazila walifanya tawili baadhi ya aya au maneno yaliyo katika Quran, min nahwi dhalika, mfano wa hayo. Wa ankaru ma fi lhadithi imma jahlan wa imma inadan. Lakini cha ajabu hii hadithi badala kuifanyia tawili wao wakafanya wakaipinga jumla jumla, kwa ujinga au kwa kupinga tu. Wa minhum man ajrahu ala ma warada mu'minan bihi, na miongoni mwao wapo ambao walipokea hiyo hadithi na wakaiamini ala tariqi lijmal, kwa njia ya ijmal. Hawakutaka kutafsiri, hawakutaka chochote. Wao wanasema tunaamini, lakini hivi hivi jinsi kama ilivyokuja kwa Bwana Mtume Muhammad.
Kwa ujumla wake sallallahu alayhi wasallam
Imam Dhahabi anasema, Imam Maliki anasema ipitisheni kama jinsi ambavyo ilivyokuja bila ya kutafsiri. Ndio miongoni mwao walifanya hivi, na hii ndio njia salama zaidi katika hali za namna hiyo.
zaidi.
Namalizia Sheikh Musa, anamalizia hapo. Tayib, lakini kadhalika munazziha Allah Ta'ala, hali ya kuwa wanafanya hivyo, hali ya kuwa wanamtakasa Mwenyezi, wanaogopa kujiingiza katika shubha.
Mwenyezi Mungu
Ndio wanasema hii tuiache hivi jinsi ilivyo, tunaiamini, lakini maswala ya kutafsiri tafsiri hatutaki, tunaiacha hivyo ilivyo, kwa kuogopa, kwa kumtakasa Mwenyezi Mungu.
tunaiacha hivyo hivyo hivyo.
Wanamtakasa Mwenyezi Mungu kutokana na nini? Anil kaifiyati. Ibn Hajari huyo anamtakasa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na kaifia. Ukishasema tu Mwenyezi Mungu yupo anashuka, tayari ushamtengenezea Mwenyezi Mungu kaifia, kwa sababu tendo la kushuka ni tendo la ajisami, la miili, na tendo la kushuka ni tendo la viumbe.
Kaifia viumbe
Sasa ushampa sifa Mwenyezi Mungu ya namna hiyo. Wallahi hii ni hatari kabisa.
ni hatari kubwa
Ibn Hajari huyo anasema maneno haya katika mazingira haya, watashbihi na kumfananisha Allah. Wa hum jumhuru salafi, na hiyo ndio jumhuru salaf. Yani ahlu sunnati wal jamaa ni kuyaacha maneno haya katika namna yake vile yalivyo bila kutafsiri.
yalivyo
Ndivyo jinsi walivyo katika hali. Sasa akija mtu akatafsiri tafsiri yanzilu rabbuna, akasema anashuka Mola wetu, huyo si katika ahli sunnati wal jamaa, huyo ni mwingine kabisa.
waljamaa
Ahlu sunna ni watu wana akida nyingine, na yeye mtu huyo ana akida nyingine kabisa katika hali za namna hii.
nyingine
Kwa hiyo mimi nafikiri tu ndugu zangu, sitaki kuendelea hapa, kuna utamu mwingi sana huko hapa mbele, lakini inshallah tutakuja kuendelea katika nyakati zijazo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
zingine.
Nafikiri ndugu yetu sasa tunakwenda naye vizuri, na maarifa yanaonekana. Kwa hiyo inshallah mimi niseme tu tutasubiri sasa taaliki yake katika haya, alafu inshallah tutakuja na sisi kuweka taaliki katika yale ambayo tutakayomsikia akiyazungumza biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Basi mimi nikwambie tu kwamba kwa yule ambaye mwenye masikio yenye kuzingatia tayari, yenye kusikia kashasikia, na mwenye moyo wenye kuzingatia tayari amekwisha zingatia. Tumeona namna ambavyo maneno ya bwana mkubwa, namna ambavyo alivyoweza kuyachambua Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, kwamba na walivyobainisha watu wa Sunnatul Jamaa wanakuwaje na watu ambao wao si miongoni watu wa Sunnatul Jamaa wakoje. Wale ambao wote wanaosema Mwenyezi Mungu anateremka au Mwenyezi Mungu yupo, basi hao tayari ni
Yupo juu ya arshi
yupo juu ya arshi. Basi hawa bwana wao ni miongoni mwa watu ambao ni mushabiha.
mushabbiha.
Kwa hivyo ni kuwa cha msingi kufanya ni kuzinduka kutokana na hatari ya haya maneno na kuyachukua namna yalivyo, kwa sababu yana hatari kubwa sana. Yapo maswali yanaweza yakaja Yakaleta mkanganyiko mkubwa mno kutokana na namna ukisema utafsiri kwa dhahiri yake namna yalivyo. Ndio maana pia hata bwana wakubwa hawa Al-Imamu Tabari namna alichokifanya yeye aliweza kuya tafsiri kwa tawili, ili mradi tu kwamba kwa maana inayokusudiwa hii ya dhahiri isiwepo, kwa sababu ikiwepo hii italeta maswali. Ndio maana yale maswali ambayo yangeweza kuja akayaeleza yeye mwenyewe na kisha akatolea ufafanuzi wa kile ambacho alichoweza kukizungumza. Kwa cha msingi tu ni wewe hapo ulipo kuweza kuchukua hatua ya kuacha akili yako huru, kuacha akili yenye moyo wako uache ufanye kwenye mazingatio, ili uweze kuepukana hatari kubwa ya hili genge hili la kiwahabi. Kweli Wahabi ni kirusi kibaya mno ambacho bila shaka kimekuja kwa lengo kabisa ya kuja kuharibu dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mimi nikwambie tu nikuzindue kwamba Alimamu Tabari hawezi kufanya tafsiri ambayo huyu ndugu yetu Wahabi huyu alivyoweza kuitafsiri. Kubwa tunamsubiri akija, nasi pia tutarudi kama ilivyo kawaida. Hatupepesi maneno wala hatukopesi wakati, tutakula nao jino kwa jino mpaka kieleweke biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kheri nyingi zitapatikana. Mimi nikwambie tu endelea kuwa nasi katika kipindi chetu hiki cha Wahabi Mtandaoni ili kuvuna aliyokuwa mengi kwa huruma na kufakia Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin.